Ni mwalimu wa sheria za katiba, nafundisha, nimesoma sheria za dini zetu nimesoma. Kanisa Katoliki nimezisoma, nimefundishwa juu ya sheria na profesa wangu kutoka Lebanoni nikiwa nasoma Ulaya. Kwa hiyo sheria nimeisoma pia vizuri kabisa, na nimesoma pia sheria za kiraia. Kwa hiyo afande, mnaponionaga naongea msidhani naongeaga, nimesomea na utafiti wangu nimesoma juu ya uhusiano wa dini na serikali ya Tanzania tangu Mkwawa mpaka Mkapa, tangu Mkwawa mpaka Mkapa. Tafiti yangu ya kupata ule udaktari, nina udaktari wa sheria. Kwa hiyo siongei tu waheshimiwa, mnapoona naongea msidhani kwamba huyu anaropoka tu, mapadi kazi yao ni kusali tu. Nasema hivi hajui kwamba mimi nimesoma na nimefundisha watu maarufu wako hapa, mtawasikiliza. Nimefundisha watu maarufu. Mimi ni mwalimu wa katiba, constitutional law na haki za binadamu, ndio sheria ambazo nilibobea na niliamua kusoma hivyo kwa sababu nisema upadri kuhudumia tu kiroho. Jumapili watu wananisikiliza sana, Jumatatu kama kule kwetu Singida watu wanachunga ng'ombe, wanalima. Hata ukiwaambia waje misa asubuhi wanakuja wawili wale wazee tu, wengine wote wako shambani. Sasa takayekuwa na waamua maugomvi yao juu ya mbuga, sababu tunanyang'anyana mbuga kweli kwetu Singida kule. Wakati mwingine watu wanakatana mapanga kwa mbuga tu. Sasa si lazima nisome na sheria zingine kwenda kuwasaidia ndugu zangu. Nikamwomba askofu akaniruhusu, nikaanza kusoma huko huko Ulaya. Sasa nikasoma, niliporudi nikaanzisha kituo cha haki za binadamu pale Sauti, na baadaye nikaanzisha Faculty of Law. Baadaye nikaanzisha kituo cha kusaidia watu. Nakumbuka tumemsaidia mama moja kutoka Musoma, alikaa mahabusu Butimba miaka 10 kwa anahusishwa na uuaji kule kwao, miaka 10. Nimefanya nikawa recruit watu wengine. Mmoja sasa hivi ni mkuu wa tume ya uchaguzi. Tume gani sijui ile tume gani? Maana nani? Tume ya utawala bora. Nimemchukua ambia bwana wewe mwenzangu ni advocate, mimi kwa kweli sio advocate ila ni mwalimu wa sheria. Sasa wewe ndugu yangu utakuwa tunasaidiana saidiana hizi kazi na hivi. Nikamweka pale, tufanya kazi na zale tuliyoanzisha yanaendelea. Kituo cha kusaidia watu kupata msaada wa kisheria bado upo pale. Na mimi huwa napenda sana kufanya kazi za maadvocate, kwa hiyo ili watu wanaposhindwa wapate huduma. Kwa hiyo mimi hamkujua, labda mnadhani nawahubiria tu mafundisho ya kanisa Katoliki, lakini sheria pia nimezisoma na nimesoma vizuri. Nimesoma vizuri. Sijisifii ila nilisoma vizuri. Na napenda kuwaambia kuhakikishia hilo. Na tunapotoa elimu ya haki za binadamu, kitu ambacho nimeona kwa sisi viongozi wa dini, mapadi na mashehe, kwa kweli huwa tunapenda tu kusikia mtu akija analalamika sema, hebu bwana sheria msikilize huyu mama nadhani amekosewa. Hatutaki sisi wenyewe kuzijua. Sisi wenyewe ni watawala, ni mahakimu, kwa sababu mtu anakuja na haki zake za kiroho. Ni haki yake kumtengenezea mazingira aongee na Mungu wake apate haki zake za kimungu ambazo Mungu anataka. Lakini tunampa kama fadhila, mimi nimetumwa na Mungu nikuletee, upasi kunihoji, upasi hapana. Kwa hiyo sisi wenyewe viongozi wa dini, umoja wetu wa WATA, matatizo wanaopitia kina mama sasa hivi ni mengi, lakini mnajua haki za mwanamke. Kuna tamko linalohusu haki za wanawake duniani, kuna tamko linalohusu haki za mtoto duniani. Kwa sababu haya makundi ya wawili wamenyanyasika sana. Nyinyi ni wazazi, waka sijui umoja wa kina baba kina mama kadiri ya madhehebu yetu, vijana hawana ajira. Wanapoongea mnasema vijana wanataka kuleta vurugu hawa. Hawa vijana wangu kutoka Zanzibar na huyu kutoka hapa bara. Hawana hamasisha vijana. Vijana wakishafikisha miaka 18 wana haki ya kuanza kutengeneza utajiri wao. Sasa nyinyi kama hamzijui haki za msingi, haki ya ajira kwa kijana sio fadhila, ni haki inayotokana na utu wake. Nyinyi ni wazazi, waka sijui umoja wa kina baba kina mama kadiri ya madhehebu yetu, vijana hawana ajira. Wanapoongea mnasema vijana wanataka kuleta vurugu hawa. Hawa vijana wangu kutoka Zanzibar na huyu kutoka hapa bara. Hawana hamasisha vijana. Vijana wakishafikisha miaka 18 wana haki ya kuanza kutengeneza utajiri wao.
Sasa nyinyi kama hamzijui haki za msingi, haki ya ajira kwa kijana sio fadhila, ni haki inayotokana na utu wake. Hata kwenye maandiko imeandikwa, lazima tuwawezeshe wafanye kazi, wasitegemee mtu. Huwezi kuendelea kumfanya mtoto wako, nyinyi wazazi endelee tu kutegemea ufadhili wako. Wewe mwenyewe ukizeeka, wengine hamna pension, atakaye kuja kutunza ni nani kama hana kazi? Kwa hiyo mnakuta watu hawadai haki za kazi kwa sababu tunadhani ni fadhila, na sasa hivi tunafikiri serikali tu ndio inatoa kazi. Serikali haina kazi za kutosha. Ukiwa na nchi ya amani, ukiwa na nchi ya amani kama Tanzania, ungemuuliza afande hapa tuna wanajeshi wangapi? Nchi yetu ni ya amani, kwa hiyo tunaajiri kimkakati. Kama watu wana amani, si hapa kituo chetu cha polisi kiko kule. Ingekuwa hatuna amani pale, ukienda Rwanda pale kwenye kona kuna askari, hapo kwenye lori kuna askari. Hizo ni hela, kodi zinaenda. Lakini nchi kama ina amani, vijana wana kazi, hatuwezi. Sasa watu wote watafuta kazi serikalini, zitatoka wapi wakati kazi ni chache nchi yenye amani na utulivu kama Tanzania? Lakini tumejenga mazingira gani ya kutokuwa wezi kama tulivyosikia wakati wa Nyerere, hapendi kuiba. Sasa hivi tumeruhusu rushwa, corruption inavuruga haki za binadamu. Viongozi wa dini tunadhani kwamba kukemea rushwa ni kumsema mtu. Hapana, inahatarisha haki ya kazi ya kijana. Hatapata kazi kama hela zijaibiwa na mtu. Kwa hivi viongozi wa dini zijueni haki za binadamu vizuri kama zitakavyoanza kuelezwa sasa hivi na wataalamu zaidi.